Mm.
Umeona?
Mhm.
Wakageuza mtumbwi boti, wakaja wakanifuata wakanishika huku na huku, wakanirudisha kwenye mtumbwi.
Mm. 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 Mm.
Wakaniambia, Wamayo, tatizo nini?
Wamayo.
Wamayo yani wananiita rafiki yangu Wamayo.
Eh. Mm. Mm.
Wanapenda kuita Wamayo, rafiki yangu, tatizo nini?
Eh, eh. Mhm.
Umeona? Nawaambia bana, nakuwa nahisi kama yale majamaa yanakuja.
Eh. Yanakuja eh. Mhm. Hapo wanakuuliza hapo baada ya kukuingiza kwenye boti.
Wakania hapo ananiuliza kwenye boti.
Ehe.
Wakaanza kuniuliza ulishagawahi kuoga dawa zozote zile, dawa kama dawa?
Eh.
Nikawaambia hapana.
Eh.
Kweli eh.
Eh.
Kasema pumzika kwanza, utakuja ufe, sababu unaweza ukajirusha usiku kama hivi muda tulivyokuwa tumekuacha hivi usiku, unaenda unakufa.
Okay. Eh. Ah, usiku nakufa. Eh.
Blaza, nilipumzika kwanza,
Mm. Ulitulia kidogo. Aha.
nilitulia kidogo, yaani mpaka ile wenge wenge niliyokuwa nayo kweli, nashukuru Mungu mpaka leo imeshaniisha,
Eh. Mm. Mm. Mm.
imeshaniisha. Ila hilo tukio sikwenda kusema nyumbani, ambao ni kwa mama yangu mzazi, sababu mimi baba yangu mzazi alishafariki, ninaishi na mama tu.
Mm. Mm. Haukuambia. Eh. Sawa. Mm.
Sikwenda kumwambia, nikakaa kimya tu, najua nikisema hapa matusi mengi mno nitatukanwa.
Mm. Eh, eh.
Tulishakwambia rudi nyumbani ukae, usikii. Napenda kwenda kukimbilia kupanga panga kwenye manyumba ya watu.
Si walikufukuza au?
Umeona?
Mm.
Sasa anavyoongea hivyo nile kuongea kwa kujikosha, na maana kama watu wapo, alafu naongea kitu kama kile, anaongea tu ile kwa kujikosha kwa juu, lakini moyoni anajua yeye.
Mm. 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 Ah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sikutaka kufanyaje, kusema kabisa.
Sawa, sawa. Eh.
Umeona?
Mm.
Ila mtu aliyekuja kugundua ni kakaangu mmoja hivi yupo, ndo alikuwaga akija yale mazingira ananikutakuta sana yale mazingira, watu wanakuwa wanamuuliza, kumbe huyu ni mdogo wako?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Namwambia huyu ni mdogo wangu huyu, upande wa mama yangu, ila baba tofauti.
Mm. Eh.
Wewe jamaa ishakapata hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Unaona kaka anakuja kuniuliza, hivi mdogo wangu, hivi kweli wanachokiongea ni kweli?
Mm.
Namwambia kaka, mimi nilikuwa ni wakufa, ningekufa kabisa.
Mm.
Mdogo wangu hata kusema hamna.
Mm.
Nasema sasa hata nikisema kaka nitapata msaada gani?
Eh.
Kama ndio nyumbani hivyo tayari nimefukuzwa.
Mm.
Umeona? Sasa mimi nitaenda wapi?
Okay.
Nitafanya kazi gani?
Mm.
Umeona? Ya kwamba labda nifanye kazi hata ya juu juu ya luxury. Kwa vile silipi kodi ya nyumba, familia ile, nifanye mambo mengine madogo madogo, labda nitafute jinsi hata ya kupata hata na mimi ka kiwanja.
Mm. Mm.
Nipate hata ka kiwanja niishi.
Eh.
Umeona? Unajua kodi za nyumba zinatufilisi sana hela.
Eh.
Lakini kama ukiwa na uhakika pa kulala vizuri, unaweza ukanunua kiwanja.
Mm. Yeah.
Umeona? Anasema mdogo wangu unaloniambia ni kweli, lakini kutoa taarifa waga ni vizuri.
Mm. Ndio.
Nikamwambia sasa wewe ni kama wewe nikikwambia utanisaidia nini?
Eh.
Tukaanza tena kubishana sasa na kakaangu.
Okay.
Twende na ukweli. Wewe mwenyewe maisha yako ndio kama haya ulivyo.
Mm.
Ni ya umachinga machinga tu mdogo mdogo. Wewe mwenyewe umepanga.
Mm.
Umeona? Nikupe uzito kama ule.
Yeah.
Si nitakupa pressure tu.
Mhm.
Bora nikae tu kimya mimi kama mimi.
Mm.
Umeona? Basi akawa yanaendelea tu hivyo hivyo, yanaisha hivyo hivyo.
Eh.
Siku zikawa zinaendaenda zinaendaenda. Sasa kilichokuja kunifanya kabisa niache kazi za uvuvi,
Mm.
siku moja nimetoka ziwani
Yeah.
nikakutana na maiti inaelea,
Maiti inaelea.
maiti ambao wale watu wamevamiwa ziwani.
Mhm. Mm. Okay.
Walivyovamiwa ziwani, walikuwa nasikia walikuwa ni watu kama wanne, wakauawa wote.
Yeah. Yeah. Okay.
Na ni mambo haya haya ya kuvamia vamia haya, wananyang'anywa samaki.
Yeah.
Kama una kiburi unaweza ukapigwa hata nondo ya kichwa ukashangaa unakufa.
Okay. Ndio.
Jamaa amekufa, ameelea.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa na roho ngumu, sikujua sijui roho gani nilizokuwa nazo.
Yeah.
Nikamwambia mnipitishe kwenye hiyo maiti.
Yeah.
Akanipitisha mpaka kwenye hiyo maiti.
Mm.
Blaza, sijaanza tena kusearch kwenye mfuko wa maiti, Nikaishika hivi, yaani wenzangu wananiuliza hivi, wewe unataka kuwa mweu?
Kuangalia kama ana chochote. Eh.
Eh?
Mm.
Sasa unaisearch eti nasema umeona kufaga wanakuaga na hela.
Eh.
Naone.
Mm.
Kwanza kusearch search mle. Nikaliachia twendeni.
Eh.
Tukafika mpaka kwenye kutega.
Eh.
Tulivyofika kutega, tulivyoamka asubuhi, ile maiti tukawa nayo pale pale.
Mm. Eh. Wapi?
Yaani ile maiti tulikutana nayo muda kama wa saa 10
Eh.
jioni.
Eh.
Tunaenda wapi?
Kutega.
Kutega, kurusha nyavu.
Eh.
Tulivyofika kule tukarusha na nyavu, kumekucha asubuhi, ndio tunang'oa ile nanga ikusudi tuanze kuzubua ule mtego.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Ile maiti tena tukaikuta iko pale pale mbele ya mnanga hapo. Akasema hii maiti si tumeipita kule tena na huku
Aha. Eh. Imekuwaje?
imekuwaje?
Mm.
Tukazubua ile mazingira tukahama.
Mm.
Tulivyohama
Mm.
tukaenda sehemu nyingine.
Mm.
Blaza, kilichokuja kunitokea,
Mm. Eh.
nilikuwaga mimi nimekaa nyuma ya mtumbu hivi, wenzangu pale mbele wote wamelala.
Eh. Mm. Aha.
Nimekaa
Mm.
nimekaa
Mm.
nimekaa muda mrefu.
Eh.
Kama Mungu bana akaniambia muangalie hivi.
Eh. Boti inatembea imetulia.
Tumesharusha nanga hapo.
Ako mmetulia katikati ya maji.
Tumetulia.
Okay.
Tumeshamaliza kupika hapo, tumeshakula. Si unajua wavuvi kawaida yao sigara nini, wanavuta vuta hapo.
Eh. Mm.
Tumelala tunapumzika.
Mm.
Kama Mungu tu akaniambia mgeuka nyuma uangalie hivi.
Eh.
Blaza, nilivyogeuka hivi,
Mm. Mm.
yaani nikaona mtu mweupe,
Mm.
yaani kama mzungu kabisa, yaani nywele zimelala hivi nyeu mpaka humu, nywele zimelala hivi humu, alafu yuko majini, majini tu, ameishia tu kama hapa.
Okay. Eh. Mm. Mm. Okay.
Huu mwili wote uko wapi?
Chini ya maji.
Chini ya maji.
Mm.
Yaani ameishia tu kama hapa hivi,
Eh.
kuja huku, na chuchu zipo kabisa hivi zimesimama, mweupe
Okay. Mm. Amevaa nguo?
hamna. Yaani hapa
Mm.
kwa kweli niliona kwa mawenge mawenge, kwa kweli siwezi kufikia hiyo siku.
Okay, okay.
Yaani nilivyogeuka hivi
Eh.
blaza, nilibana mkojo.
Eh. Okay.
Yaani kwenye ile boti humu chini sikuna maji.
Mm. Eh.
Yaani afu nakuwa naona ananifanyia hivi.
Anakufanyia? Eh.
Ananifanyia hivi.
Mm.
Anakuwa ananifanyia hivi.
Eh.
Blaza, na mikono kabisa.
Eh, eh.
Blaza, si unajua mzungu alivyo mweupe.
Eh, ndio. Okay.
Blaza, niliishia maji, nilishika hivi.
Eh.
Blaza, nikaishia majini hivi hivi.
Mm. Mm.
Yaani wenzangu hakuna mmoja ambaye hata ameshajua.
Aha.
Niliishia hivi majini hivi hivi, huku namwangalia, nikalalamo kabisa kwenye maji hivi mpaka kichwa kikaishiamo hivi hivi.
Eh. Eh. Eh, eh, eh.
Blaza, huko mkojo unanitoka natetemeka hivi.
Okay.
Mbone
Mm.
nili kama nusu saa nzima, yani nimo majini tu hivi, nimelalamo kwenye mtumbu hivi.
Eh.
Wenzangu sasa kule ndio kwa baadaye wakaamka, wakanikuta nimelala kwenye maji hivi, nina hema.
Mm. Eh. Eh.
Wananiuliza, na wewe?
Mm.
Oya, hebu amkeni muangalie huyu.
Eh.
Huyu ana nini?
Ah.
Hebu wakaanza kunishangaa.
Eh.
Nimelalama tu majini hivi.
Mhm.
Mpaka wakaja kuniamsha, wewe tatizo nini?
Mm.
Ndio akanivutamo. Yaani mimi muda wote huo najua labda bado lipo.
Eh. Bado yupo. Eh.
Ndio nikainuka kama nikawa naangalia yako hivi.
Eh.
Hamnako kila kitu. Nikainuka sasa vizuri.
Aha.
Nikafanyaje?
Eh.
Nikakaa kwenye kiti.
Eh.
Yaani mwili yote unatetemeka hivi.
Mm. Okay.
Yaani siamini nilichokiona.
Ndio.
Wanatuuliza nini? Si tuambie.
Eh.
Yaani nilichokisema nikamwambia nivuteni nanga, vuteni tuzubue twende nyumbani.
Yeah.
Tatizo nini? Nikamwambia hamna, vuteni nanga tutende nyumbani. Tuzubue twende kabisa nyumbani. Huo muda natetemeka tena sio ile kidogo. Hivi kabisa hivi nakuwa nataka kama vile wananiuliza unaumwa?
Yeah.
Nawaambia hamna. Nini? Nashindwa hata kuongea.
Huwezi kuongea.
Sababu wale watu wa zamani walivyokuwa wanasema kwamba hivi unaweza ukaenda ziwani ukiona kitu usiseme.
Ongeza sauti.
Yaani ukienda ziwani ukiona kitu chochote kile usiseme kabisa, kaa kimya.
Okay.
Sababu mnaweza mkawa watu wanne mko kwenye boti, we uko huyo ukaona kabisa meli hapo inakuja kabisa kutugonga.
Mmoja.
Yaani unaiona we kama wewe tu, meli hapo inakuja hii hapo inakufuata kabisa hivi, ila wengine unakuta hawaioni.
Okay.
Bro, unaiona wewe tu.
Okay.
Alafu inafika kama hapo tu inapotea,
Inapotea.
haionekani tena.
Okay.
Sasa kama una roho ngumu, sasa hayo ndio wanasema mauzauza ya majini.
Okay.
Naona ya majini. Na saa zingine unaweza hata mmerusha nanga usiku.
Yeah.
Ukaona boti nyingine inapita ndefu kubwa.
Yeah.
Unaona wamo wazungu tupu. Wanabuga hivi.
Aha.
Wanakuwa wanafanya hivi kasia hivi.
Yeah.
Wanawapita kama hapa tu.
Yeah.
Na huo muda wanavyosemaga kwamba hivi sio bure bure mpaka labda na wewe uko vizuri.
Ah, yeah.
Sio wote wanaonaga. Unaweza ukaona hata huyo tu mmoja tu.
Mmoja.
Ukishaona vile usiseme. Ukisema tu unaenda.
Okay.
Na maana hata mimi pale nilivyoona vile nikale ka ujasiri ka kukumbuka kwamba walisemaga kwamba tusiseme, ila blaza kinyesi kilitaka kutoka.
Okay.
Yaani nikawa natetemeka hivi. Alafu naona
Anakuita.
alafu huo muda anafanya kabisa na hivi analaza nywele hivi.
Eh.
Blaza nilishia chini ya maji bro. Acha kabisa.
Kwa nywele kama anajiweka sawa.
Na anajiweka sawa, anafanya hivi.
Eh.
Anafanya hivi. Alafu na hapa na hapa bro.
Sura yake ni amewekaje? Amekasirika au anatabasamu au yuko kawaida?
Anatabasamu, yani mzungu kabisa, mzungu bro. Wai, mzungu. Nywele laini. Muone.
Ni mzuri.
Bro. Yaani kwenda tu na ukweli. Kwa kumuona kwangu mimi vile.
Eh.
Kama ndo hapa nchi kavu. Nikakutana naye wa vile na uzuri niliouona vile. Akanipenda. Asimuachi bro.
Umwache.
Live bro.
Akikuta bado na mke wako, si mke wako utafanya utaoa wawili au?
Sasa nikaacha bro.
Ah!
Vile na yani kwenda tu na ukweli sawa.
Eh.
Kuna watu wengine bwana wameumbwa wazuri.
Eh.
Siwezi kukuficha.
Okay.
Na asilimia nyingi vitu kama vile sana sana waga ni majini majini.
Okay.
Naona ni majini majini. Eti kama kweli ndio ni mtu tu wa kawaida.
Eh.
Umemuoa? Yule safi hata kutembea naye mtaani.
Vizuri.
Safi unauza sura.
Eh.
Unauza sura lakini sasa lile jini.
Okay.
Jini kabisa lile. Na mle majini sasa utapiga hesabu ametoka wapi.
Yeah.
Tukavuta nanga. Tulivyovuta nanga tukaanza kuzubua na nikomaria sisi tuambie. Kasema hamna, twendeni tu nyumbani.
Yeah.
Bro, tulipiga mboga hiyo siku. Mbele mboga tukajaza.
Samaki.
Kwenye bini mboga zikajaa.
Yeah.
Mpaka ule mtego tukaukata tukauacha.
Ah.
Umeona kitu kama hicho?
Okay.
Yaani tulijaza mbele mboga zikajaa na kwenye bini zikajaa. Mpaka wale shikaji kwanza walianza kunishangaa hivyo, umeona nini?
Eh.
Huo muda mboga zinapigwa, yani hawaamini na kitendo na hii. Tulipofika nchi kavu.
Eh.
Kamaliza kama siku mbili ndio nikawaambia.
Ehe.
Bana mimi nilichokiona. Wakaanza, oh, ndio maana tulipata mboga nyingi hivyo. Ndio wakaanza kuniambia ungelisema.
Eh.
Ulikuwa unaenda.
Ungeisha.
Ulikuwa unaenda. Ulikuwa unaenda.
Ndio.
Hata sio unaweza ukaenda hapo hapo. Unaweza ukaenda kwa mazingira tofauti tu.
Ah.
Unashangaa tunadumbukia humo majini unaenda.
Okay.
Unaona, licha hata ya wewe mwenyewe hata mtu mwingine.
Eh.
Ila anasemaga kwamba kama ndio ukisema nimeona hiki na hiki kwa mtu anayefahamu,
Eh.
anaweza akachukua kisu akakata mkono wako hivi, damu zidondokee majini hivi.
Mm. Ah, maji. Ikitokea umesema. Mm.
Kitokee umesema, sababu lile ni shetani, lile linataka damu, na mpaka linavyokuja vile linatafuta damu.
Mm. Eh. Okay. Eh.
Umeona?
Mm.
Na kufika kuliona wewe limekupenda, sio hivi hivi, yani limekupenda, yani limejitokeza kwenye macho yako tu, wengine wote hawaoni.
Ah, okay. Ah.
Kwa hiyo limekupenda, damu yako nzuri wewe, kama likikupata linakunyonya vizuri.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo ukisema tu,
Mm.
kama ukitaka ukiwa unafanya kazi ya roboti ma mtu yenye roho mbaya, inakushika inakurushamo wewe mwenyewe.
Mm. Ah.
Ila ukikuta wale wastaarabu au saa zingine anachukua mkono wako anakata kabisa hivi, damu zinadondokeamo hivi majini, basi mchezo umeisha.
Eh. Kwenye maji au kwenye boti? Eh. Kwa pale akimwagia damu ina maana lenyewe linakuwa bado lipo.
Yale yani ile ni kama shetani.
Mm. Eh.
Ina maana hata likipotea kwenye macho yako labda liko hapo, sababu huo muda tena ulioni, naone ulioni na ukisha dondoshamo damu tu hivi tayari lenyewe linalizika na kulizika.
Inakuwa liko around tu hapo hapo. Eh. Mm. Mm.
Ina maana hakuna madhara yoyote mnaoyapata, na mnaweza mkapiga pata mboga.
Ah.
Yani tulipata mboga kaka, tulipata mboga, unajua samaki wewe kilo 500.
Eh. Kweli. Kilo 500.
Tulivyofika nchi kavu mpaka bosi akaanza kusema Tukasema hapana, ndivyo hivi.
Aha. Mm. Eh.
Lakini bosi akaanza kuning'ang'ania, lakini huyu kuna kitendo alichokifanya ziwani ni hivi na hivi hivi na hivi.
Mm.
Bosi na kamwambia mimi sijapata siku ya tumemaliza siku mbili, ndio nikawa nimewaambia bana ni hiki na hiki hiki na hiki.
Eh. Eh.
Akasema wewe wewe Kaniambia jamaa yangu ona nyota nzuri ja.
Mm.
Sisi tumetega miaka yote hiyo tujika kuonaga vitu kama hivyo.
Mm.
Jamaa yangu tumekupenda bana.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ikawa ukabaki kuguna tu. Blaza, nilikuwa nikikaa hivi
Mm. Eh.
nikikumbuka ile sura
Eh.
naogopa kwenda majini.
Unaogopa kwenda majini.
Nahisi kabisa tena labda itarudi.
Okay.
Yaani nakuwa nahisi kabisa labda itarudi.
Kwani siku ile wakati anakuita vile, anakufanyia mkono ile ishara ya kukuita njoo, wewe ungesema umpe mkono ishara ya kwenda, ingekuwaje?
Huwezi.
Ah, assume tu ingetokea tu mazingira hayo.
Yaani inatokea tu mazingira hayo.
Yaani ungesema ah, mimi bwana, mimi ngoja tu niende nione nipate vingi vya kusimulia nikija kufanya story kama hivi. Uende pale, nini kingetokea?
Linaweza likakuchukua likakupeleka mazima.
Eh.
Linaweza likakuchukua likakupeleka mazima.
Eh.
Sababu yule ni shetani.
Eh.
Ziwani kuna watu bro. Ziwani kuna mashetani anaishi bro.
Eh.
Ziwani mle usione hilo ziwa bro. Kuna manyumba ya watu.
Eh.
Kuna magorofa ya watu humo kaka.
Mm.
Kuna story moja hapa nyingine ngoja nikwambie.
Okay.
Kuna mdogo wangu mmoja walienda ziwani hivi hivi, akafika akarusha nanga.
Eh. Mm. Eh.
Alivyorusha nanga, ile nanga ilienda ikagota kwenye mji wa mtu chini kwa chini majini.
Mm. Ah.
Dogo akadai kwamba hivi aifuatilie.
Eh.
Alipofika kule chini akakutana na bibi kizee chini ya maji.
Mm. Chini ya maji. Mm.
Alipokutana na yule bibi kizee, yule bibi kizee anamuulizaje, kwa hiyo nyinyi hii nanga yenu ndio mmeona kwamba mrushie kwenye zizi langu la ng'ombe?
Mm. Eh.
Akamwambia hapana bibi, muone tusamee, hatutarudia.
Mm. Mhm. Ndio.
Kale ka bibi kanamwambia sasa nakupa adhabu moja, na kunyoa nywele zote
Aha.
uende kipara na wewe.
Mm.
Na kweli alinyolewa kipara jamaa, akaambiwa haya nenda.
Mm. Mm.
Yaani alivyokuwa anasimulia anatuambia sasa tena na sisi kwamba hivi nilivyokuwa mle majini, sawa, yaani ziwa nilikuwa naliona kama wingu hivi unavyoona wingu,
Yeah. Mm. Mm. Ah, okay. Mm.
lakini umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani ziwa naliona kama wingu tu,
Chini kule hakuna maji.
hakuna maji.
Mm.
Na anakuambia kwamba alipanda kama vile anapanda huu mti.
Yeah.
Alipopanda huu mti akafika kama mwisho wa jua pale, ndio akaona kama vile anatokeza tu ndani ya maji, kichwa kinatokeza tu hivi, umeona?
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio akaona wenzake hao hapo. Sasa alipotokeza hivi yuko kipara, Wenzake wakaogopa kumsogelea. Jamaa ameenda na nywele, mbona amerudi na kipara?
Ah. Eh.
Hawakusita kumfuata, wakaenda kumsaidia.
Mm.
Kitendo cha kwenda kumsaidia, jamaa hakuongea.
Eh.
Kibaya zaidi, alivyokuja kufika nchi kavu ndo akaongea.
Mm. Eh. Ah, ndo akaongea.
Eh bana, ni moja mbili tatu, kule nimekutana na bibi,
Eh.
ndio adhabu yangu, ameninyoa hichi kipara na akaniambia nywele hazitaota tena mpaka wa leo hii hajaweza kuota nywele mpaka leo hii.
Aha. Eh. Eh. Mpaka leo. Mm, mm, mm.
Na huyo jamaa yupogo, yuko visiwani.
Ah, yuko kisiwani. Okay.
Kwa hiyo hayo yapo bro, yapo.
Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mimi nilivyokutana navyo
Eh.
mpaka vinashindoka hata kuelewa kaka.
Aha.
Anashindoka kuelewa mbona anakuwa anakutana na vitu ambavyo ni vizito vizito, vingine vikubwa, vingine ambavyo yani hata mimi siviwezi kwenye maisha yangu haya ya kila siku.
Vikubwa. Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Lakini sasa huwezi kukata tamaa.
Eh, eh, ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nasema jamani, hata kama sisi tunafanya kazi za majini, tujaribu kuwa makini sana.
Mm. Eh. Eh.
Sababu majini kwa sasa uvamizi umekuwa mwingi sana.
Umekuwa mwingi sana.
Watu wanauawa.
Sawa, sasa nikuulize swali kidogo, sio kukuuliza swali, nikukumbushe au nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Kuna wakati ulisema kwamba matukio hayo ya uvamizi katika ziwa, kuchukua mali, kupora hizo mali, kuchukua nini, kupiga nondo watu kama ni bunduki nini, mshayafanya sana. Sasa tunakuomba utueleze taratibu, tukio kwa tukio, ikiwezekana uanzie na wakati pale unaishi na yule jamaa ambaye alikuwa ana bunduki pale, maisha yake yote yale pale mlio mlifanya, kama ni kukufundisha kushika bunduki nini, mpaka nawe kuanza kutumia na mambo mengine kama hayo. Ehe.
Yaani kwa kweli siwezi, yani kwa maisha ambayo niliyoyapitia,
Eh. Ndio.
yani tuseme hivi kwamba majini humo, kwa mimi kama mimi, niongelee kwa mimi kama mimi kwanza, kuua ilikuwa ni jambo la kawaida tu.
Eh. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Sababu kwanza nilivyoanza kufanya kazi na yule jamaa ambaye ndio nilikuwa naita bosi wangu.
Eh. Ndio.
Umeona?
Mm.
Yule jamaa alikuwa na bunduki kabisa.
Okay.
Umeona?
Eh.
Alivyokuwa nayo kwanza mpaka alinifundisha jinsi ya kuitumia.
Mm. Ndio.
Na asilimia kubwa tulikuwa tukienda na ile bunduki tunakuwa na nondo hata hizo mbili.
Mm. Okay. Mbili. Mm.
Na yani nashindwa kuelewa vitu vingine nilikuwa nashindwa kuelewa hivi huyu jamaa risasi anazitoa wapi?
Okay, okay.
Lakini nikawa nikimwangalia kiufupi, labda alikuwa anapewa labda kituoni, umeona?
Mm. Okay. Mm.
Naona ndiko alikokuwa anazitolea. Sababu leo anaweza akaja na bunduki, kesho akaja na bunduki nyingine, kesho unamuona na nyingine. Kwa hiyo huenda alikuwa na badilisha badilisha. Umeona?
Ah, sawa. Nafikiri pia njia wanazo nyingi kwa sababu wenyewe kwenye hizo system, kwa sababu hakunaga jambazi ambaye anajitegemea, wanakuwaga ni wana ushirika, mwingine na mwenzake yuko mkoa fulani, mwingine mkoa fulani. Kwa inawezekana ndio maana ikawa ni rahisi yeye kupata nini vitu kama hivyo yani.
Hizo
Sio rahisi sana pia kituo labda cha polisi kiweze kufanya uhalifu wa namna hiyo. Tuendelee hapo.
kwanza huyo bosi niliokuwa naye mimi, kuna kakake ambaye tena ndio alikuwa ni shida.
Mm. Eh. Okay, okay.
Alikuwa anaitwa Carlos.
Eh.
Yeye yule Carlos ameua watu wengi sana majini.
Mm. Okay.
Watu wengi sana.
Mm.
Alafu Carlos yeye alikuwa ana bunduki na pistol.
Bunduki na pistol. Okay.
Na maana yule Carlos alikuwa uvamizi wake yeye ni ule wa kimafia kabisa.
Mm. Okay.
Uwe huna makosa, uwe una makosa.
Eh.
Ukipishana naye tu neno moja, unakula chuma.
Eh. Ah, sawa.
Na yule Carlos katafutwa sana na maaskari sana.
Eh.
Muone, kwa ajili ya uvamizi wa wapi?
Mm.
Wa majini.
Au majini, eh.
Anakuvamia kama hapa, anadumbukiza mtumbwi wote na nyinyi mnaenda. Muone, kwenye maji.
Kwenye maji. Eh.
Sasa huyu naye niliokuwa naye ndio huo ubabe aliokuwa naye huyo aliokuwa nao Carlos.
Mm. Okay.
Muone.
Mm.
Huyu jamaa yeye alikuwa anakuvamia hata mchana.
Ndio.
Sababu mimi nakumbuka tukio la mwisho nililolifanya, nilifanyaka saa 2 asubuhi maeneo ya Juma Kisiwani hapo hapo.
Yeah. Okay.
Maji haya ya kwenda wapi? Maji ya kwenda kama Ukerewe Ukerewe huku.
Ah, Ukerewe. Mm.
Kweli
Mm.
uongo mbaya.
Yeah.
Nilidumbukiza mtumbwi mzima.
Okay. Tuelezee sasa tukio lilikuwaje, target yenu kwanza, ramani ya hiyo kazi ilikuwaje mpaka kufanya hatua kwa hatua.
Ramani kitendo kilicholeteleza mimi nilivyowafuata wale jamaa, sababu kiburi ninacho chuma
Mm. Mm. Yeah. Okay, sawa.
na mvuvi kama mvuvi.
Yeah.
Mvuvi hakuna mnayetumia chuma ziwani, hayupo.
Hayupo. Yeah.
Kwa hiyo mimi nakufuata, yani na kiburi 100% ulichonacho wewe mimi nabeba.
Ndio. Sawa.
Umenielewa?
Mm.
Yaani ulichonacho wewe mimi nabeba.
Okay.
Ukikataa unakula chuma.
Okay.
Na nilikuwaga natembea na mawe makubwa
Mawe. Yeah.
hata matano nayaweka kwenye mtumbwi, kwenye boti.
Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikifika kwako bro,
Mm. Mm.
nikukwambia tena hamna cha salamu.
Yeah.
Bro vipi? Safi, za kazi nzuri.
Mm.
Vipi maisha?
Mhm.
Ah, bana maisha hali ni ngumu kidogo, hali ngumu.
Mm.
Fungua hiyo mashine weka humu.
Yeah.
Fungua hiyo mashine weka humu.
Mara ya pili hiyo. Mm.
Fungua hiyo mashine weka humu.
Yeah.
Naona anafungua tu.
Yeah. Ah, yeye mwenyewe anakuwa anaelewa eh?
Anawapa. Anaelewa somo.
Eh, eh.
Anafungua, anawapa, anaweka.
Mm.
Ukiona kwamba hivi hawa kuwaua hamna.
Mm.
Labda kuna mmoja na kale ka kibesi kibesi.
Mm.
Sasa si chuma iko hapa.
Ah, inakuwa inaonekana unapoenda eh?
Hadharani kabisa. Sasa wewe tena lazima ione iogope kwanza hii. Alafu unaongea kwa mdomo.
Ah, sawa. Eh.
Alafu huyu mwingine niliona naye sasa ndio bosi wangu sasa. Yeye atakuongea ongei.
Eh, eh. Yeye yuko kimya tu.
Yeye kakaa kimya tu. Kijana atamaliza mbele huko. Naona.
Eh.
Na kweli nikiambiwa kwamba fanya hiki.
Eh. Eh.
Kizama mle kwenye mtumbwi langu nikishika jiwe lile kubwa hivi.
Eh.
Na kupiga nalo nisipokunoa kwenye kichwa, napiga hata kwenye mgongo.
Eh. Mm. Mm.
Nabomoa mtumbwi unazama na nyinyi mnaenda.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sababu matukio kama hayo nimeyafanya zaidi ya mara 6.
Tuelezee yote taratibu, kila moja. Eh. Ya kwanza ilikuwaje? Mlichukua nini na mlichukuaje?
Tukio la kwanza nilienda kuchukua mashine.
Ilikuwaje?
Nilipofika kwenye ile mashine ilikuwa ni saa 4 usiku.
Mm. Mm. Saa 4 usiku. Ehe.
Nilipofika kwenye ile saa 4 usiku, jamaa alikuwa ameshalala kabisa.
Mm. Kama kawaida wanalala katikati ya maji.
Kama kawaida.
Eh.
Wengine unakuta wanalala tu kwa chini chini, ila ni juu ambao ni kwenye maji.
Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikafika vizuri jamaa, nikawaambia jamani, vipi, kwema kwema?
Mm. Eh.
Ah, bado mmelala eh? Nikawasogelea.
Eh.
Lakini na wenyewe ni wajanja, nitakiwa wasogelee kwa target kali.
Ah, usiende hivi hivi.
Sio kwamba kwenda kwenda tu.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ukifikapo tu hivyo unawaambia jamani, sasa fanyeni kitu kimoja.
Mm. Eh.
Tunaweza tunataka hiyo mashine.
Aha.
Mtu ambaye ni muelewa, ambaye anajua uvamizi wa majini, haongei neno hata hilo.
Eh. Eh. Moja. Ah, hawezi kubishana. Eh.
Anakuambia blaza, ngoja nifungue.
Eh.
Anafungua, anawapa mashine.
Aha. Eh, hilo ni tukio la kwanza. Tuelezee, endelea.
Nilivyotoka hapo,
Mm.
nikaenda kwenye mtumbwi mwingine.
Mhm.
Ule mtumbwi ulikuwemo watatu.
Eh.
Walivyokuwemo watatu ule mtumbwi,
Mm.
nikafika kwema kwema, bado mmelala eh?
Mm.
Wewe unataka nini?
B.
Nikasema hamjui.
Yeah.
Fungua mashine hiyo weka humu.
Mm.
Akasema unasemaje?
Mm.
Sasa mwingine alikuwemo kama ana asili kama ya Kikuria kuria hivi.
Yeah. Yeah.
Yes, unajua Wakuria waga wabishi sana hapa mdomoni.
Yeah.
Sijui moraa, sijui nini nini, shenko teme.
Yeah.
Anaongea Kikuria kile sasa.
Yeah. Yeah.
Akasema sasa wewe kazi ndogo wewe.
Mm.
Nimpiga nondo ya kichwa eti moja.
Okay. Mm.
Alidumbukia majini yule jamaa nahisi niliua.
Okay.
Mtumbu wa pili huo nimeufuata usiku huo huo mmoja.
Okay.
Umeona?
Mm.
Wale wengine wakafungua mashine ile wakanipa.
Yeah.
Nikawa na mashine hizo.
Mashine ni ile injini ya boti.
Injini kabisa ya mashine yenyewe.
Ah, sawa.
Horsepower 15.
Mm. Ambayo moja inauzwa bei gani?
Milioni 4, milioni 5.
Ah, kumbe zina bei sana. Okay.
Zina bei.
Mm.
Hiyo siku yule jamaa nilimuua kabisa.
Mm. Mm.
Sababu nilikaa pale kama dakika 5 hivi hakutoka kabisa majini.
Na kutoka majini. Okay.
Lakini kweli kwa kitendo kile nikifanya kweli moyo unauma.
Mm.
Ila sasa sina jinsi.
Yeah.
Sina bosi nyuma.
Yuko mkubwa wako wa kazi ambayo akikuona nawe unalegalega na yeye labda.
Anakufyatua.
Ah, okay.
Anakufyatua kabisa, unaweza ukaenda.
Sawa.
Sababu sasa huyu yeye kuwa ni kugusa tu.
Okay.
Kama maji ya kunywa bro.
Yeah.
Mkugusa.
Rahisi sana kwake.
Hizo mashine tukazibeba tukaenda tukazihifadhi.
Mm.
Tulivyozihifadhi, jamaa kaamka usiku huo saa 10, ikaja boti, kuna boti ilikuwa inakuja yani maalum, inabeba mashine inapeleka.
Mm. Yeah. Mm.
Ikishapeleka tunakaa tena tunajipanga.
Mm. Yeah.
Siku 2, 3, 4 tunaendamo.
Mm.
Siku ya tukio la pili nilivyokuja kuendamo,
Mm.
wale jamaa niliwatesa.
Ilikuwaje?
Sababu nilivyofika
Yeah.
wakaniambia kushtukizia tu bado tunawasogelea hivi, nyinyi ndio majambazi, msifike hapa.
Yeah.
Ai, jamaa alikula chuma bana.
Okay.
Alikula chuma.
Okay.
Chuma moja tu nikasikia mtumbu wote kimya.
Yeah.
Nikasogea na kusogea.
Mm.
Bahati nzuri kumbe ulikuwa ni mtumbu wa bini ambao wanaokaa wiki nzima.
Na sawa.
Nikapakua samaki zote, nikapakua na nanilii mafuta yote, nikaweka kwangu, nikapakua na mashine, nikaweka kwangu.
Mm. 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 Yeah.
Wale jamaa walikuwa ni watatu, nikawaacha wale wawili, lakini yule jamaa alikula chuma, alikufa.
Mm. Ah, yule ambaye aliongea yule. Mm.
Yaani dead kabisa.
Okay.
Wakabaki wawili. Wale wawili walimaliza siku 4 majini.
Siku 4. Okay.
Sababu ile tukio tulivyolifanya ile tukio
Mm.
lilitapakaa,
Mm.
ikawa gumzo mtaani.
Ah, yani taarifa ilisambaa sana.
Ilisambaa sana.
Eh.
Na wale watu walikuja kupatikana muda kama wa siku 4, siku ya 5 ndio wakapatikana.
Siku 4. Okay.
Umeona?
Mm.
Wakaja wakaokolewa, wakapelekwa.
Mm.
Mnawafahamu? Wakasema
Mm.
hatuwajui. Ilikuwa usiku.
Okay.
Hiyo siku kweli bosi wangu yeye mkishatoka hivi kazini mkirudi, bani sana, bia safi, nyama choma sijui nini, miguu miwili hizi, yani ni wazungu.
Mm. Mm. Ah, miguu miwili ya mbuzi.
Yani mbuzi mzima tu kanachomwa hapo.
Eh.
Alafu sasa bosi wangu ile alikuwa anapenda sifa.
Ah, okay.
Muone unamsifia nini?
Mm.
Kreti itashuka hapo.
Mm.
Na mimi sasa ndio nilikuwa naanza kunywa kunywa. Naone kweli nilikuwa na kaujasiri fulani hivi ambako mimi nilikuwa sikajui nakatolea wapi.
Ah, okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Tukakaa kama siku 3 sasa, tukio la tatu.
Yeah.
Tukio la tatu.
Ndio.
Tukaja tukafanyaje?
Mm.
Tukaenda.
Yeah.
Tulivyoenda hiyo siku tukakuta jamaa wako hao
Mm. Watano.
watano.
Mm.
Jamaa wakatuambia, yani komeeni huko huko kabisa, msifike hapa kwenye mtumbwi wetu, mnatafuta nini nyinyi usiku huu?
Mm.
Nyinyi ndio majambazi.
Yeah. Okay.
Komeni huko huko.
Mm.
Akasema bana, jamaa ananiambia, sasa unasubiri nini sasa? Fanya haraka sisi tuondoke bana.
Okay.
Mjomba.
Mm.
Sababu wenyewe walikuwa wanarusha mawe kwa mbali hivi.
Yeah.
Msisogelee.
Mm.
Babu nilitandaza chuma.
Piga sana chuma.
Piga chuma kabisa.
Yeah.
Wale jamaa niliua wawili kabisa.
Okay.
Nilifanya kile kitendo lakini moyo unaniuma.
Ndio.
Saa zingine unaweza ukakaa ukafika sehemu anakuwa anajiuliza, hivi ni kweli ninachokifanya hivi ni kizuri? Kweli kabisa.
Yeah.
Lakini ukikaa kidogo tena hamna bana, unasahau.
Unasahau. Unaona kawaida.
Bosi akishanichukua pale ananipeleka baki nipiga bia 2 3 4 5 na chapa hata na 50,000 kwanza pale.
Yeah. Yeah.
Utaniambia nini?
Ushasahau kila kitu.
Nilivyochapa risasi wale watu wawili wakabaki watatu.
Yeah. Kabaki watatu.
Wakaniambia blaza, njoni tumchukue.
Yeah.
Tukasogea hapo. Tulivyosogea hapo nikawaambia mjikusanye huko, mimi mniachie upande wa mashine huko.
Yeah. Yeah.
Sasa unafikiri chuma kimelia, hata ndege mwenyewe akisikia unaona anaruka kabisa, anakimbia anahama huo mtaa.
Wanakimbia. Yeah.
Umeona? Wakawa pole, nikachukua samaki, nikachukua furaini, nikachukua nani bonnet nani lile tenki lile la kubebea mafuta, nikabeba, nikachukua nani
Yeah. Yeah.
mashine, nikaondoka.
Aha.